Kitabu cha Yeremia sura ya 18. Yeremia 18:1, Biblia inasema neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa BWANA kusema, ondoka ukashuke mpaka nyumba ya mfinyanzi, na huko nitakusikilizisha maneno yangu. Basi nikashuka mpaka nyumba ya mfinyanzi, na tazama, alikuwa akifanya kazi yake kwa magurudumu. Na chombo kile kilichokuwa kikifinyangwa kilipoharibika mkononi mwake yule mfinyanzi, alikifanyiza tena kuwa chombo kingine, kama alivyoona vyema yule mfinyanzi kukifanya. Mstari wa 5, ndipo neno la BWANA likanijia kusema, Ee nyumba ya Israeli, je, siwezi mimi kuwatendea nyinyi hivi vile vile kama mfinyanzi huyu alivyotenda? Akasema, BWANA, angalieni, kama udongo ulivyo katika mkono wa mfinyanzi, ndivyo mlivyo nyinyi katika mkono wangu, ewe nyumba ya Israeli. Hivi umeelewa vizuri? Umeelewa vizuri? Biblia inanieleza neno la BWANA likamjia Yeremia likamwambia, Yeremia, nenda mpaka nyumbani kwa mfinyanzi. Kwa maana nyingine tunaweza kumwambia Yeremia uondoke mpaka ofisini kwa mfinyanzi anapotengenezea vyombo vyake, nenda. Yeremia alikuwa ameumizwa, Yeremia alikuwa amefadhaishwa, Yeremia alikuwa moyo wake umeinama. Mungu anamtokea anamwambia Yeremia, nenda mpaka nyumbani kwa mfinyanzi. Kazi yangu ni moja tu niliyoitwa, kufariji watu na kuganga mioyo yao. Mimi sikuitwa kama wengine, mimi nimeitwa kama mfariji. Yeremia anaondoka mpaka nyumbani kwa mfinyanzi. According to Bible, Biblia inasema alipofika nyumbani kwa mfinyanzi, neno lile tena la Mungu likamjia Yeremia. Akamwambia Yeremia, uwe makini, angalia kwa makini, angalia huyo mfinyanzi anafanyaje kazi yake. Nikapata ufunuo kama Mungu ndio anamwambia Yeremia aende nyumbani kwa mfinyanzi, atimisi kwamba Mungu huyo huyo ndio aliyoingiza roho ya uharibifu kwenye mikono ya nani? Ya mfinyanzi, kwa ajili ya kumfundisha Yeremia. Biblia haielezi tu, lakini ndivyo ilivyo. Biblia inasema chombo alichokuwa anakifinyanga mfinyanzi kikaharibika. Baada ya kuharibika, roho ile ile iliyomtuma Yeremia aende nyumbani kwa mfinyanzi, ile roho inamwingia tena Yeremia, alafu inamwambia, umeonaje Yeremia? Je, chombo alichokuwa anafinyanga mfinyanzi kilivyoharibika amekifanyaje? Yeremia anasema amekirudisha tena kwenye magurudumu, amekirudisha tena, amekitengeneza kwa upya tena. Roho ya Mungu inamjia Yeremia, anasema hivi, ndivyo ilivyo hata wewe ndivyo ulivyo. Kama mfinyanzi alivyoweza kutengeneza udongo ulioharibika, akatengeneza chombo kingine, akakitengeneza kwa upya, ndivyo ulivyo Yeremia, ndivyo ulivyo mwanadamu kwenye mikono yangu. Kilichoharibika ninakitengeneza tena, ninakifinyanga tena, kinakuwa kipya tena, kinakuwa new model tena. Ndivyo ulivyo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yeremia anatoka nyumbani kwa mfinyanzi na tumaini jipya. Anatoka na furaha mpya, anatoka na uweza mpya, anatoka na msaada mpya, anatoka na tumaini jipya. Ndivyo ulivyo according to Bible. Mungu anasema ndivyo ulivyo hata wewe kwenye mikono yake. Ukiharibika, ukianguka, anakufinyanga tena, anakuinua kwa upya tena. Ndiposa Biblia inasema mwenye haki atainuka mara saba pale atakapokuwa ameanguka. Haleluya, haleluya.
Amen.
Je, Yeremia alikuwa amejifungia, alikuwa amekata tamaa kama wewe, alikuwa hana msaada kama wewe, alikuwa amekimbiwa na watu kama wewe, ndugu wa karibu wameingia mitini kama wewe, hana tumaini kama wewe, hana wenye pesa kama wewe. Ai, Biblia inasema Mungu akamwambia Yeremia, nenda nyumbani kwa mfinyanzi uone udongo ukiharibika mikononi mwake anafanyaje. My God, my Lord, my God, my Lord. Alafu anasema ndivyo ulivyo wewe kwenye mikono yangu, na mimi ni Mungu, vilivyoharibika ninavifinyanga tena. Kitu gani unapitia my dear? Kitu gani? Changamoto gani? Neno gani gumu asiloliweza Bwana? Ai, nampenda mwimbaji mmoja, nampenda sana. Anasema Bwana kamwambia Yeremia, nenda nyumbani kwa mfinyanzi, utamkuta mfinyanzi anafinyanga chombo kilichoharibika, anakifinyanga tena, anakifinyanga tena kama apendavyo yeye. Sasa ambapo anapendaga sana, anakwambia ndivyo ulivyo Bwana. Wewe ni mfinyanzi, vilivyoharibika unavifinyanga tena, unavifinyanga tena, unavifinyanga tena, unavifinyanga tena. Ai, yani Mungu huyu ni fundi wanangu. Hata kama sauti yangu ya 370, lakini umeelewa. Amen. Ndivyo alivyo Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anafinyanga ndoa zilizoharibika, anafinyanga biashara zilizoharibika, anafinyanga mahusiano yaliyoharibika, anafinyanga undugu iliyoparanganyika, familia ambaye haieleweki, haieleweki, hamna salamu, hakuna kujuana, anafinyanga tena.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Nataka nilirudia hili neno Jumapili. Ndivyo alivyo Bwana, ndivyo alivyo Bwana. Vilivyoharibika anavifinyanga tena. Haleluya. Watu wa Bwana, haleluya.
Amen.
Vilivyoharibika anavifinyanga tena kama apendavyo yeye. Changamoto gani, dhuruba gani ambayo unaona katika hili Mungu hawezi? Na utakuwa huo ni mtindio wa ubongo, kwa sababu maandiko yanasema katika Injili ya Luka 1:37, hakuna lisilowezekana kwa nani? Kwa Mungu. Yote yanawezekana, lakini yanawezekana kwa imani, kwa yeye aaminie. Nataka niongee pole pole asubuhi ya leo na wewe. Yote yanawezekana kwa imani, kwa yeye aaminie. Yote yanawezekana. Neno gani gumu unalopitia mwanangu? Neno gani? Changamoto gani? Vingine ni vya muda, na kuna changamoto zinakuja ili kuimarisha misuli yetu ya imani. Haleluya.
Amen.
Sio kila changamoto inayokuja, sio kila jaribu linalokuja basi Mungu kakuacha. Akuache wewe, amwachie nani? Asikuinue, amuinue nani? Asikubariki, ambariki nani? Asikufanikishe, amfanikishe nani? Asikuponye, amponye nani? Asikutajirishe, amtajirishe nani? Hebu mwambie jirani yako ni ishu ya muda tu. Mwambie tena ni ishu ya muda tu. Haleluya, haleluya. Ndiyo maana nawaambiaga hili neno sana, yaani huaga nalirudia, lipo tumaini kwa mti uliokatwa kuchipua tena, lipo tumaini. Yaani nalipendaga hili neno, nalipendaga sana. Ayubu anasema lipo tumaini kwa mti uliokatwa kuchipua tena. Yeremia alikuwa amefinyiliwa. Haijaeleza tu jamani, Biblia ikisema mtu aliyokuwa moyo umeinama, umeinama kweli. Sio wewe tu umekwazwa na jirani. No, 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 no. Umeinama kweli. Mtumishi wa Mungu Yeremia. Halafu Mungu anamchomoa ndani. Anamwambia Yeremia, nataka nizungumze na wewe kwa mifano my dear. Hehe, mifano gani? Yamkini walikuwa wana coordinate, wana communicate pale. Mifano gani? Anamwambia ondoka, chomoka hapo ulipo kwako haraka sana. Ehe, wapi naenda Mungu? Wapi naenda? Anamwambia kimbia mpaka nyumbani kwa mfinyanzi. Anafika nyumbani kwa mfinyanzi, ehe, nimefika. Anamwambia kaa kwa mbali kidogo, nataka nikufundishe kwa mfano. Halafu Mungu ni Mungu wa vyote. Mungu anaweza yote. Anaichomoa roho ya uharibifu, anaiweka kwenye mikono ya mfinyanzi pa. Halafu ghafla mtu mwenye experience ya muda mrefu, ni professional yake ya kutengeneza vyombo, ghafla anaona udongo unaharibika, akifanya hivi unaharibika. Kumbe lipo li Yeremia pale, yani linataka lifundishwe kwa mfano kabisa. Chombo kimeharibika kwa mfinyanzi, mfinyanzi anakwambia isiwe tabu, sawa, gurudumu ninalo. Anauchukua udongo alafu anautupia kwenye gurudumu, anatengeneza kwa upya. Mission ya uharibifu inaondolewa pale pa. Halafu Mungu anamwendea Yeremia, umeona my dear? Mwenzio katupa udongo? Hajatupa baba, hajatupa. Amefanyeje? Ameutengeneza kwa upya, ameutengeneza kwa upya. Chombo alichokitengeneza umekionaje? Ni kizuri sana baba, ni kizuri. Sijui lilikuwa linalia li Yeremia. Halafu Mungu anamwambia Yeremia, mwanangu, ndivyo ulivyo hata wewe kwenye mikono yangu na kutengeneza kwa upya. Waliokuumiza usiogope, waliokucheka usiwaogope, waliofadhaisha usiwaogope. Kuna kuinuka mwanangu, ndivyo ulivyo. Vilivyoharibika na vitengeneza mimi ni Mungu Yeremia, usiogope. Yamkini jamani ilivyochomoka hapo, wewe ndugu aliyoponywa magonjwa sugu, unanielewa? Aliyoponywa magonjwa sugu akaokoka, akaponywa na Yesu, madaktari wameshindwa, sawa, hawarudigi nyuma. Wale watu ni tofauti na wewe ambaye tu umekutana na Yesu hapo Chanika. Umekuta tu watu wanahubiri mkutano, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, ukasema kwa mabanzi yale ya juzi na baba yangu amenipiga, nimepata ujauzito, ngoja tu nijiokokee ili nikimaliza kujifungua nitamwacha Yesu.